Hello everyone, welcome back to the channel. Today's story has stirred the entire nation. Kenyans have taken the conversation online, flooding social media with reaction, questions, anger, and confusion. And at the center of it all is an incident that took place inside a church, something many never expected. Stay with me as we break down exactly what happened. Why is it has shaken Kenyan youth, especially Gen Z, and why the name Ruto is trending everywhere.
Twende.
Kwa majina naitwa Kinyongo Misheke. Na leo mmeona venye kumeenda pale Kariobangi North. Sisi tulikuwa tumeenda kushukuru Mungu pale Kariobangi North kwa sababu tukianzia tulikuwa tumemwambia tukiwin hii election ya Kariobangi North tutamshukuru. But unfortunately William Samoei Ruto, nasema William Samoei Ruto kwa sababu gani? Yeye ndiye the commander in chief. Ametutumia magoons wakiwa na MCA wa Korogocho ambaye anaitwa Absalom Odhiambo.
Makofi kwa Ruto.
Ametuma goons kanisani. Saa hiyo tunaongea tumeweza ama watu watatu already wako confirmed dead. Sasa mimi nauliza William Samoei Ruto hivi. In 2007 ulichoma watu katika kanisani.
Karago ng'ato koro. Ok ma namba koro wadagi.
Ulichoma watu pale Kiambaa. Ulichoma watu Kiambaa kwa kanisa. Sasa wewe as a commander in chief umetumia Rigathi Gachagua na kundi yake ya supporters pale Kariobangi North, umewatumia goons pale kuwaua.
Makofi kwa Ruto.
Nauliza William Samoei Ruto hivi.
Kara Ruto rugu.
Wakati wa Kenya walikuwa na kuchagua, ulitumiwa pulpit ya kanisani kwenda kuomba kura. Hata kama unachukia Rigathi Gachagua ama umheshimu, mimi nakuuliza next time ogopa tu Mungu. Ogopa tu Mungu, acha kuogopa Rigathi Gachagua. Hiyo church ndio ilikufanya kwa kuwa President of the Republic of Kenya. Sisi hatukuwa na shida na wewe, na ulikuwa unashinda pale church pale kwa Mount Kenya. Lakini leo hivi saa hii tunaenda kuongea na wewe, watu watatu wamekufa.
Ai.
Bwana William Samoei Ruto, hao watoto uliwarushia tear gas wakiwa kanisani, walikuwa wamekukosea na nini? So sisi tunasema, nasikia hapa mkisema Rigathi Gachagua hana influence 2027. Na mimi nawauliza hivi, kama yeye na influence, kwa nini mnaenda kumsumbua kwa kanisa? Kama huogopi Rigathi Gachagua, why are you unamfuata kwa kanisa ya nini? Ya mwisho,
Jowi.
mimi nataka kuambia
Ochie tore bwana. Iwundo waka bwana.
serikali ya William Samoei Ruto hivi. Nimesikia mkituambia ati tumeshindwa kwa hii by election. Wacha nikuwajibu sasa. Mbeere North ambayo iko Mount Kenya East, hatukuwa na candidate kama DCP. Candidate alikuwa Democratic Party. The only thing ile Rigathi Gachagua alikuwa anafanya ni kusupport mwenzetu wa opposition. Mimi nawauliza hivi. Pale Kariobangi North, kwa nini hamuongei? Kariobangi North tuligonga mtu wa ODM, tukagonga mtu wa UDA.
Sema muligonga Sifuna.
Pale Narok tuligonga mtu wa UDA. For your information, katika Kisa East pale tuligonga kama watu wa DCP. Pale Kisa East hapo ndio boma ya nani ya Moses, I mean ya Francis Atwoli iko. Sasa Atwoli akienda kuchukua basi Moshi, ataenda kuchukua.
Ah, usiniguse.
So namalizia nikiambia watu hivi, hizi election ongeeni na 2027 kama mnaogopa opposition tutawapanga. Asanteni sana.
On Sunday, the 30th of November, at PCEA Kariobangi, an ordinary church service turned into something no one ever imagined. People had gathered for worship, peace, prayer, just a normal Sunday. The service was attended by the former President Rigathi Gachagua, but then something unexpected happened. The church, a place meant for calm and holiness, suddenly turned into a chaotic scene.
Who many say were not expected at the service, appeared out of nowhere. What followed shocked everyone present. Tear gas was thrown into the church compound, a holy place, full of worshippers, families, and children. Innocent children and families found themselves caught in chaos they didn't understand. Worshippers ran for safety. Screams filled the air. For a moment, the house of God looked like a battle. This single moment has shaken many Kenyans. To some, it felt like a violation of the sacred.
Mbwekse, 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 tuta mbwekse, mbwekse, mbwekse. Ndio hao sasa, serikali ndio hiyo sasa. Unaona inapiga mpaka watoto tear gas kwa kanisa, ati kwa sababu ya Riggy G yako kwa kanisa. Seriously. Na hii serikali tangu kitambo, na wenye wako tu hawa ndio walichomea watoto kwa kanisa hawa Kiamba. Hiyo hao watu na wakati mtakuja kujua Mkalenjin ni nani, nyinyi tunaambianga hivyo na tunasemanga hivyo tukiwa hai. But one day mtakuja kujua vile tunaambia nini. Mkalenjin ni mtu hananga huruma hata kidogo. Hananga huruma hata kidogo. Yeah? Ya pili, Mkalenjin anaweza kuomba kitu na akona yake hata hajamaliza kwake. Anakwambia nipe kitambo, wacha nikuulize. We unasikia hapo? Kitambo huko unaomba mtu kitu anakuambia, we na wewe umeomba sijui kama Mkale. Yeah? Sijui kama mna, na najua wenye wa ile enzi wanajua vile walikuwa wanaambiwa. Yeah? Ni mtu hawezi akakusaidia. Hawezi, ni ngumu sana Mkale kukupatia ile kitu ako nayo. Ngumu sana, ni wachache sana. Na hao wachache ni wenye wamekaa na hawa Wakikuyu. Hawa Wakikuyu hapa na kabila zingine. Mkalenjin ananga utu hata kidogo. Mkalenjin. Ukisikia Mkalenjin amesema momi, momi ngale kabisa. Momi ngale kabisa. Hiyo kitu ujue amesema ajui na ajui. Ni kiapo. Hawezi akakwambia. Mkalenjin unaweza ukauawa na anajua unakuja kuuawa na ni yeye wa kwanza atakuja kuonyeshana mali umejificha. Lakini Mkikuyu ama kabila ingine inaweza kakuja akuficha mpaka miaka 5. Lakini Mkale ngumu. Wakati mtakuja kujua Wakale ni nani, mtakuja kujua, mtakuja kujua. Hatutaongea zaidi ya hapo.
To others, it raised serious questions about the state of the nation, security, and leadership.
Majamaa, mimi naomba ni bulanda, ina imeniuma. Tuweke tu siasa mbali. Hii hatuongelee politics, sijui nani nani. Hii ni kwa kibinadamu. Mjamaa unapigia watoto tear gas kwa church. Watoto. Ai mjamaa, hii ni bulanda. Hapana.
And just like that, social media exploded. Kenyans flooded platforms like X, TikTok, and Facebook. People demanded answers. Many expressed anger, sadness, or disappointment.
If you want to show the world how foolish you are, mbona utumwe uende upige watoto tear gas kwa church? Wewe uko job hatujakata, lakini just imagine the same same church ndio saa zingine bibi yake aliattend. The same same church ndio saa zingine mtoto wako, watoto wako waliattend. The same same church ndio saa zingine baba yako, mama yako, guka yako waliattend. Utajitetea aje mbele ya familia yako kuwa ulitumwa uende upige watoto tear gas ndo na walikuwemo hapo ndani pia? I'm always asking this question. Why always involve innocent kids in our political wars? I'm very sure some of the kids wenye walikuwa pale, hata ukiwauliza who is the president of Kenya, hawajui. Ukiwauliza who is the opposition leader in Kenya, hawajui. Now, why involving innocent kids in such situations bana? Wewe unatumwa uende upige watoto pale tear gas, hata utumie akili kuwa wewe ni baba mkubwa, wewe ni mama mkubwa na umezaa na uko na watoto. Sasa nyingine kama hujazaa na utabarikiwa na watoto. Wewe hata kama unaenda pale unakuanga na akili gani kutumwa pale kupiga watoto tear gas surely? Umoja kuna vitu zingine hata before tufanye. Yes, hatujakata kuwa you're always following order from above, lakini mbona sasa usilinde heshima yako kwanza mbele ya familia yako, mbele ya bibi yako, mbele ya baba yako, mbele ya mama yako? Wewe wachana mambo ya kazi kwanza, linda heshima yako mbele ya familia yako kwanza, hiyo ndio kitu muhimu. Sasa mimi swali yangu ni wewe ukishatuma pale upige watoto tear gas, watoto naye wame witness kuwa watu wenye wamewapiga tear gas are men in uniform. Wewe unadhani mtoto akiona any man or men in uniform watakuwa nafikiria nini ndani ya akili? Watakuwa nafikiria vitu zingine za upuzi upuzi tu venye.
Others questioned how such an incident could happen in a place of worship. One group especially made its voice loud and clear: Kenyan Gen Z. For Gen Z, this was not just a news story.
It was personal. This generation has been vocal, fearless, and unapologetic when it comes to demanding accountability. And when children and families are affected inside the church, Gen Z felt touched, triggered, and ready to speak up.
OCS wa Kariobangi, OCS wa Kariobangi, mimi sijui jina yako na sijai kutana na yeo mahali, lakini umekosea tu, sio binadamu mpaka Mungu. Mimi nimekuona na hii macho yangu ukisimama kwa gate ya PCEA Kariobangi ukarusha tear gas ndani ya hiyo kanisa ambayo ilikuwa na worshipers na watoto kuharibu kila kitu. OCS, OCS, najua mabosi wako wako na shida na sisi watu wa opposition na ni sawa, lakini kupatiwa instructions urushe tear gas ndani ya kanisa na ukafanya hivyo, na wakati unarusha tear gas ndani ya kanisa, hapo opposite wewe kulikuwa na goons walikuwa mobilized na serikali na hakuna kitu ulikuwa unawafanyia, ni kama mlikuwa mna collaborate. It's sinking the low of the lowest. OCS, wacha kukuwa misused. When time comes for you to answer, hawa watu wanakutumia watakurusha chini ya basi na wakuache. Na nimesikia ukiambia watu fulani hapo ati wewe hauna shida, lakini you are under a lot of pressure. I agree, you can be under a lot of pressure, lakini huyo mtu anakupatia pressure urushe tear gas kwa kanisa, huyo ni shetani. Unafaa kudecline instructions za shetani, kwa sababu hakuna mtu hii dunia sio ambaye ni Mungu. Hakuna mtu, kila binadamu ni binadamu. OCS, umefanya kitu mbaya na uombe msamaha kwa binadamu na Mungu. That was so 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 bad.
They took to social media tagging leaders, demanding explanation, calling for calm but also for clarity. Many shared emotional posts saying, "How can this happen in a holy place?" Others said, "Even if it's politics, children should never be caught in chaos." And in the heated online discussion, many Kenyans brought up the name of President William Ruto, not as confirmed cause, but because people look to national leadership. Whenever something major happened in the country, citizens wanted reassurance. They wanted someone to address the moment. They wanted answers, and that's why President Ruto became a central part of the conversation online. At this point, no official blame has been assigned, but the emotion of the public remains strong. Kenyans, especially the youth, are calling for peace, transparency, and respect for sacred spaces, whether political or not, whether planned or unexpected. The people simply want assurance that such events will not happen again, especially in places where families and children gather to worship. So, that is what happened at PCEA Kariobangi, an incident that has touched the hearts of many and sparked conversation across the nation. What do you think about all this? Should leaders address it? Should security protocols in churches change? Drop your thoughts in the comments below. Don't forget to like, subscribe, and share this video so more people can understand what happened. Until next time, stay safe, stay informed, and stay united.